It was a very determined game for us, and we really wanted to win because we've lost two games consecutively. So we came into this game particularly for a win. So if we've been able to achieve that, we're just going to be happy for that. Yeah, football is the same everywhere. So wherever, whenever you get the chance, you need to put a good performance. There's no need for any excuses. So we just have to give up our best so that the supporters will be happy, the management will be happy, the technical staff will be happy.
Yangu kila mtu anajua mchezo ulikuwa mbaya sana leo, tuliperform vibaya. Ukiangalia kama jinsi nilisema mbele, first of all, kwanza mimi nachukua responsibility ya huyu mchezo kwa kuwa tumechange lineup yenye ilishinda mechi. Defend vibaya sana, tulidefend vibaya sana. Ukiangalia mipira yote ilikwenda kwenye goli ilikuwa inakwenda straight. Hongera kwa golikipa wetu, kinyume na golikipa kufanya kazi alifanya leo, ilikuwa tuishinde goli nyingi, lakini all in all ukiangalia kwenda mbele, tulikuja kuingia kwenye mchezo tumechelewa. Baada ya kufanya yale makosa, tumeingia kwenye mchezo tumechelewa. So nategemea tuliona makosa yetu tutayafanyia kazi. Tukiendelea kama gisi tumeendelea leo, ukiangalia gisi tulimaliza mechi, nategemea kama piko hope sana tutatengeneza defense yetu. Transition yetu haikuwa nzuri from defense to attack, tulichelewa sana. Tulitaka kucheza mipira mingi hapa kati. Wakati tunacheza mipira hapa kati, wenyewe walikuwa wamejaa kati. Ukiangalia Yanga hawakucheza mipira kati, mpira wao ilikuwa mipira ya juu, wanacheza mipira ya pili. So nategemea kama wachezaji uwanjani walichelewa kuona hicho kitu, lakini all in all siwezi kusema kama tuliperform vibaya on defense na tuliingia kwenye game tumechelewa, lakini nategemea kama huku mbele tutafanya vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.